Wowote. Msikilizaji, nazungumza hivyo kwa sababu ninajua kuna watu ambao leo wako na upweke, na wakati uko na upweke itakusababishia msongo wa mawazo. Wakati uko na upweke itakusababishia depression. Wengine wamejipata kwenye magonjwa ya moyo. Moyo kazi yake ni kusukuma damu, lakini wengine wamepatisha moyo kazi ingine ya ziada. Wakati ambapo una upweke itaweza kusababishia ulcers, vidonda vya tumbo. Wakati ambapo una upweke, mambo ni mengi sana. Wengine mahata attack inatokea kwa sababu ya upweke, alafu anakumbuka kitu ambacho hastahili hata kukumbuka, kinamsababishia maumivu fulani, yanasababisha madhara fulani katika maisha yake na inamletea madhara makubwa sana. Watu wengi wamejipata katika aina fulani ya msongo wa mawazo kwa sababu ya kuacha peke yako katika safari yako ya mafanikio. Kuna mtu ambaye hakutarajia kwamba kitu fulani kitokee na kikatokea wakati ambapo kabisa hakuwa amepanga kitokee, na akajipata kwamba kimetokea, na basi ndio hali ambayo imemsababishia msongo wa mawazo na imemsababishia kutokuwa very productive kwa masuala mengine ambayo anaweza kuwa productive. And these things happen. Huwa hazipati miti, zinapata tu wanadamu jamani. Mwezi huu ambapo ni mwezi wa kuweza afya ya akili yako inakaa namna gani? Yeah? We are talking about afya ya akili. Ndio maana hii juma hili nimezamia hapo sana, kwa sababu ni vitu ambavyo mtu anaweza tibu mkono wake anapojikwaa, anapojikata, atatibu labda ni sikio lake, atatibu. Kuna wengine ambao namna hii hata masikio yametoboka wakapata wamefanyiwa upasuaji wa eardrums ili waendelee na safari. Kuna watu ambao kuna vitu ambavyo vimewatendekea, lakini msongo wa mawazo huo unatibiwa namna gani? Na unasababishwa aje? Ndio maana kwenye afya lazima uweze kugundua kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha, na hapo ni hatari sana kwenye brain yako, it's very dangerous sana. Na usipokuwa makini haina repair huo kwenye brain yako. Sasa ukijipata kwenye matatizo makubwa, ndio unapata wengine inawasukuma kwenye depression, sonona ama ile wengine namna hiyo, ma pressure inajitokeza, ma blood pressure zinajitokeza kwa sababu ya vitu kama vile. Aina tatu za watu watakao kuacha yako katika safari yako ya maisha. Watu wanaweza kuacha kwenye safari yako ya maisha, na inaweza kusababishia shida usipokuwa makini. Aina tatu za watu watakao kuacha peke yako katika safari yako ya maisha, ya safari yako ya mafanikio. Kuna watu watakuacha, kuna watu ulianza na wao na utamaliza na wao. Kuna watu ulianza na wao shule na hukumaliza na wao shule. Kuna watu ambao walifika mahali wakachoka, wakaishia barabarani, na wengi wamejipata katika msongo wa mawazo, wameumia kwa sababu ya mwingine amebadilisha tu kazi, ameamua hata mwingine kusema anaenda kusoma, ameachana na kazi. Wewe ulikuwa umemzoea. Sasa utaacha kazi na wewe na huku umejipanga. Sasa ukiacha kazi ukae kwa nyumba, ya? Kwa sababu beshte yako ameacha job. Na labda amepata kwingine. Anakuambia tu ameacha ati niko kwa nyumba siku hizi sitokangi. Na mtu ameandikwa kwa muhindi mahali pengine, anapiga mboka, anapiga job. Na alikuacha kwa mataa. Mimi niko kwa nyumba siku hizi, mimi mambo ya kuandikwa mimi sinanga hiyo shughuli ya. Wewe unaacha na ujinga yako unaacha, na mtu hiyo anapiga mboka mahali pengine, ameenda mahali kuna kabasha kamnono kidogo, kameongezwa ratili kidogo, kamfupa kako kwa umbali, yeah? Alafu wewe unaacha, unaacha, utapigwa na stress jamani, yeah? Aina tatu za watu watakao kuacha peke yako katika safari yako ya mafanikio. Moja, watu watakaa mbali na wewe kwa sababu wanaona unaelekea kufeli. Hakuna mtu anataka kuassociate na failure. Hakuna mtu anataka kuassociate na failure. Yeah? Hata utapata wazee wa Kiafrika tu wazuri, mtoto akifaulu, that is my son. I have seen my son. Yeah? Wakati mtoto anafanya vibaya, bana, mama yake sijui alikuwa anamfunza aje. Hey, mama yake alikuwa na, lakini mtoto akifaulu ana title D, ana title D, that's my son. Amenunua pale kaploti. My son, that's my son. Yeah, that no one does want to associate with the failures.
Mtu ambaye unaanguka, hakuna mtu atataka kujihusisha na wewe. Jipambanie usiweze kuwa mtu ambaye unaanguka, ili ukuwe na watu watataka kuassociate na wewe wengi sana. Why? Because wanaona kuna mpenyo wa kuinuka, wanaona kwamba wewe ni mpambanaji. Watu wanataka hawatakaa mbali na wewe kwa sababu wanaona unaelekea kufeli. Namba 2, watu wanaenda mbali na wewe ikiwa ni njia ya Mungu kusaidia. There are people ambao Mungu atawaondoa kwenye barabara yako ili akusaidie. Ya? Ama atasababisha wakupige vita ili unapoinuka ujue kwamba ni Mungu. Ya? Kuna watu ambao watakuuza Misri, watakuuza, watakupigia kampeni wakuue, ya? Watakutupa kwenye shimo. There is a book that I'm writing about being pitted, potted and put. Pit, pot, put. You are pitted, you are potted, you are put in the pit, in the pot, in the putter. Yani you are in the pit, you are in prison, you are in palace. Yeah, there are times you are supposed to be in the pit, and in hiyo maeneo ya pit is like a cave of Adullam. There are times you are being put, you are in prison, and there are times you are being put. You have been crowned. Yeah? And every stage utakuwa unapigiwa, unanyang'anywa mavazi. Wao wananyang'anya, watakunyang'anya mavazi ya many colors, the coat of many colors, watakunyang'anya, watakusukuma kule, utakimbia uache mavazi yako kwenye nyumba ya Potiphar, utoke mbio, ama usukumwe, utupiwe mavazi yako uokote na huko nje, kumbavu toka ondoka, na ama ujipate kwenye jela na mnayo umevaa mavazi ya jela. Yaani mavazi ya jela hakuna mwenye anatamani, ni mavazi ya mateso, oppression. Alafu baadaye unajipata umeingia kwenye ufalme. Na Yosefu alipoingia kwenye ufalme, anaenda kutabiri ndoto pale, hakuwa na mavazi ya jela, alibaki amepiga pamba jamani, akijua sasa this is the time to be crowned. There are times in moment that you need to change even the way you think, the way you dress, the way you put yourself. Ukiwa unaenda shamba, usiende na hiyo tena unaenda kwa sherehe, rais amekualika ikulu, unaenda na hiyo, piga pamba, jitokeze. Ya, wacha waseme ni Sunday best yako, umeiwekea hiyo siku. Ya, umeiwekea hiyo siku, and those things happen. Ya, ukichukulia ni kwamba ni mzaa, it happen in every stage. Ukiona mtoto anazaliwa anavalishwa nguo, wengine kwenye tamaduni zao wanasema mpaka nguo ya baba itangulie na kadhalika na kadhalika. Mtu akivaa akigraduate wanamvalisha pamba. Why? Unapata mtu akienda pale katika hatua ya marriage, huwa afanye harusi na nguo za huwa anatembelea akienda nini kuni, lazima pamba inapigwa. Ya? Mtu akigraduate pamba inaangushwa. Ya? Hata kukufa mtu ile nguo pamba inapigwa jamani. Pamba very important sana in every stage of life. Na hiyo pamba ni wakati mwingine hata ilikuwa inapigiwa kura, ya? Inapigiwa kura, wasema wanapiga kura wakisema hiyo pamba kila ukiguza tu hiyo vazi namna hiyo, na mtu miaka 12 anapata uponyaji. Very very important. Sasa kila eneo ambalo namna hiyo ukiona people associate with you, hawataki kuassociate na wewe, Mungu anawakuwa anawaondoa. Ya, unasindikizwa kwenye hatima yako, na utakutana na watu different. Utakutana na Potiphar's wife, utakutana na Potiphar kupatie kibali, ukutana na Potiphar's wife akona zake, baadaye akupeleke kwenye mtaratara, ujipate kwenye jela, ukute kule ndani unasaidiana, wale wameenda wamesahau, lakini Mungu ako pamoja na wewe. Lakini kuna anayeweza kukumbuka, wanaitwa destiny enablers, ama destiny connectors, watakuconnect namna hiyo. Alafu baadaye wakati opportunity inakuwa imefika, unapiga pamba na unajitokeza. Ya, sio unaenda na pale unajihurumia, wakubuera wiva chimaguta dawe, unapiga pamba. Ya, is an opportunity imeweza kujitokezea. Neema ikujingi mara kadhaa, inaweza kuja mara moja na uisubirie miaka na miaka na hiyo neema ikuji. There are things you are supposed to do them today, na usipovifanya kwa sababu unaangalia environment ambao uko ndani na umbali ambao upo, unaona hii ni shimo, hauwezi toka ndani. My friend, ikienda inaweza kaa 30 years, 40 years. Imagine 40 years unasemanga zilizopendwa ilikuanga. Kuna neema ambayo ikikuja unakimbia nayo, na kuna watu ambao Mungu atawaondoa tu, ama watakuwa ni wakukupiga vita. They are there to fight you so that they bring the best out of you. Wanakupiga kumbe wanafikiria kwamba wanakufinya, na kumbe they are bringing the best out of you. Wanakukamua kimawazo, they are bringing the best out of you. Why? Wametumwa na hilo. Hiyo ndio kazi ambao wametumwa kufanya. Wakishamaliza watabaki wametulia. Yeah?
Sasa mbona uanze kuzubaa? Unaanza uunduli nuundula on what they are supposed to be. They are, wako job, wako site. Wakati ambapo watashamaliza job yao, Mungu atabaki anawaambia bana, sasa tulieni sasa, vitu vimekuwa sawa sasa, vitu viko fresha. Ambao hawaamini katika uwezo wako. Kuna watu ambao hawawezi wakaamini. Wewe bana, ati college kusoma aje na secondary iliwasumbua, school fees ikawasumbua. Sasa kuna waranaliza college, ati university baranaliza university na secondary bakunganiza mwana onira na yano. Ana waraguliza kare makande waraguliza, watauza hiyo shamba, kashamba kataenda, watauza shamba. Na siku hizi hata wakiuza shamba kuna makazi kweli? Siku hizi hakuna makazi, watu wako na madigiri wanauza viazi, wako kwa barabara wanauza mayai boiro, wasisumbuke. Yeah. So you find those people are there, hawaamini katika uwezo wako. Katika siku ya leo, labda katika bao hili la asubuhi ninapomalizia, wacha nizungumzie watu watatu hawa ambao hawaamini katika uwezo wako. Wanaona kama unalazimisha vile, yeah? Wanaona hapana, hii hakuna kitu hapo. Hakuna wengine watakuambia na kisha kukimbia, yani they will just speak it. Wewe acha kujisumbua bwana. Bwana, hizo ni kuuza, hiyo ni mambo ya jaba. Ati hiyo ni jaba. Hiyo ni jaba. Jaba. Wawezi amini kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwa pale chini na Mungu amuinua amweke pale juu. Akule na uma, akule na mafoko, akule pale hivi kama amewekewa taulo kwa shingo. They don't believe. Kwa sababu gani? Hawaamini. Ila kuna wengine watachomoka kimya kimya. Kuna wengine wataondoka tu, yani wakisikia hiyo story wanabaki wamefiatu mdomo, wameenda kimya kimya. Shangaa, ai bwana, si tulikuwa tunapiga story, ala kumeendaje? Wamepiga kona wameenda, yani ni kama wanaanguka. Ya, ila kuna wengine watachomoka kimya kimya tu, ya, na kuna wengine watalazimisha kukuamini. Watalazimisha kukuamini, wakwambia kazana kufanya mambo bana, kazana bana, hivi ndio kuna kuanga bana. Saa hiyo umefungua pale beili yako unataka kuuza, wataenda kununua nguo kwingine na watakuja kuambia, na zinauzikanga kweli, inaenda. Usijali, itauzika tu, itauzika tu. Sasa ya kwenda kununua, ameenda kwa kibanda ingine. Na siku hizi bana nyanya zinaoza. Wewe muulize, na wewe kulangi nyanya. Utapata mtu ameenda kununua mbali, lakini hapa anakuja kupigisha story. Na kazana. Hivyo ndio kuna biashara inakuanga hivyo. Ya? Utatoboa tu. Sasa wewe unabaki unawaambia, ni kweli, ni kweli, shogo wangu umenisaidia sana. Ya? Muulize swali, na wewe ununuangi nyanya? Unanunuanga nyanya wapi by the way? Utapata majibu. Ya? There are people watakutia moyo, lakini wataenda kununua mbali na wanakuja hapo kukupicha story, na ashaweka parking kwa nyumba, amenyamaza, labda akuja kupima pima kwa macho. Ukiachwa na watu haimaanishi hutafanikiwa. Haimaanishi kwamba ati wewe fulani alikuacha hutafanikiwa. No, ni hatua muhimu ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Ya? They are wako on site, wako duty. Ya, kazi yao ni hiyo, waliletwe kukuweza kukupitisha kwenye hiyo barabara. Wakati ambapo unakuja kuinuka, unajua kwamba hakika this is not man, it is God. Usiogope kame kubakia kwenye maeneo hayo ambayo umeachwa. Wewe pambania katika eneo hilo. Never be afraid to remain alone. Never, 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 never. At the cave of Adullam, never be afraid. Sina shaka utashinda na changamoto unayopitia. Na ukiweza kukubali kwamba hivi vipaumbele ambavyo vinakuwa ni kama vimekuwa ni kama ushawishi unapitia katika ile inaitwa isolation stage. Isolation stage ikikuja, ipokee, uikubali. Kama unataka kujifunza zaidi, endelea kutufuatilia kila wakati. Utafahamu mengi tu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatendeka, vitendekei wanyama. Wengine wamekuja kwa sababu wa bring the best out of you. Sasa ukichukua ina negative manner itakuumiza. Wewe ni kutulia. Ukiwa kwa mikono ya mfinyangi, mfinyangi anafinya udongo, unatulia, wacha kupiga kelele, ya? Unatulia, ya? Unatulia. Hata ukipata kwa mfano ajali imetokea, ule mtu ambaye anapiga kelele, hata daktari na wale wauguzi hawamshughulikii, wanaenda kule mtu ambaye ametulia. Mbona ametulia? Ya? Wakati ambapo umetulia wewe, vitu vikitendeka tulia, alafu sikiliza Mungu anasema namna gani, utapata majibu. Ya, utapata majibu. Wengine anakuambia bwana, mimi nataka nikupitisha hapo, ufikirie ukuu unakuja kwa kuweza tu unapakuliwa kwa bakuli. Ukuu lazima upitie hapo hivi. Na hapo nataka nikupitize. Ukisikia Mungu anakuambia hivyo, wewe unakataa namna gani? Unakubali kupitishwa kwenye hiyo barabara. Na mwisho wa siku Utapokea ushindi kwenye taaluma yako, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye profession yako, kwenye siasa, career yako. Labda unataka kuwa mwanasiasa, kubali kupitishwa kwenye hiyo barabara. Na hiyo barabara ukipita vizuri, hata kwenye ndoa kuna watu ambao wanaogopa sana kupita kwenye hiyo barabara, na hiyo barabara ndio imebeba ukuu. Sasa ukiogopa kupita pale na turbulence inakuja, usifikirie kwamba haipati, inapata hata president. Turbulence inapata mtu yoyote. Ikikuja msukosuko kwenye leadership, turbulence itakuja. So utabaki umesema kwamba hapana, hii uongozi mimi sitaki, hapana. Wengine wasawa na ugumu himili bakumare. Na hiyo ndio.